Mpenzi mtazamaji wangu, mahali popote unaponitazama, ninakusalimu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda, ndio maana tumepata nafasi hii ya kusikiliza tena ujumbe wa neno la Mungu. Kwa nafasi hii basi tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa muda huu na nafasi ya pekee uliotupa kwa sababu ya kusikia ujumbe wa neno lako. Tunamwalika Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kanisa ili aweze kusema nasi, aweze kuzungumza nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji wangu, mahali ulipo unaponitazama, tumepewa somo lenye kichwa kinachosema maarifa ya kiungu yanatuepusha na maangamizi. Maarifa ya kiungu yanatuepusha na maangamizi. Na tutasoma kitabu kile cha Nabii Hosea mlango wa 4 mstari wa 6a. Kitabu cha Nabii Hosea mlango wa 4 mstari wa 6a. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna maswali mawili matatu ambayo nataka tujiulize katika somo hili. Swali la kwanza, maarifa ya kiungu ni nini? Maarifa ya kiungu ni nini? Swali la pili, nitawezaje kupata maarifa ya kiungu katika maisha yangu? Nitawezaje kupata maarifa ya kiungu? Swali la tatu na la mwisho, nitapata faida gani nikiwa na maarifa ya kiungu? Nitapata faida gani nikiwa na maarifa ya kiungu? Katika somo hili kila mmoja anaalikwa kutafakari kwa habari ya maarifa ya kiungu yatakayomsaidia kusogea, yatakayomsaidia kufanya vitu, yatakayomsaidia kutatua changamoto katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Ili usikwame katika maisha yako, ili usikwame katika maisha yako, unahitaji maarifa. Unahitaji maarifa. Maarifa ni uwezo wa juu wa kubadilisha changamoto kuwa fursa ya mafanikio. Maarifa ni uwezo wa juu wa kubadilisha changamoto na kufanya kuwa fursa ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Kama Mkristo unahitaji maarifa ya kiungu ili uweze kubadilisha changamoto za kiroho na za kimwili kuwa fursa za kupata baraka, ya kupata baraka za Mungu kwenye maisha yako. Unapoangalia kitabu hiki, Hosea anatuambia watu wanaangamia. Watu wanaangamia. Kwa nini watu wanaangamia? Kwa sababu wanakosa maarifa. Watu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa. Kwa kuwa na maarifa, kuwa na maarifa ni kuwa na taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Kuwa na maarifa ni kuwa na taarifa sahihi kuhusu jambo fulani. Tunaangamia kwa sababu hatuna taarifa sahihi kuhusu biashara, hatuna taarifa sahihi kuhusu kazi zetu, hatuna taarifa sahihi kuhusu huduma tuliopewa na Mungu, hatuna taarifa sahihi. Ukikosa taarifa sahihi, umekosa maarifa, umekosa maarifa. Ili uweze kufanikiwa sasa, lazima nikupitishe kwenye neno la Mungu ili uone jinsi gani ambavyo unaweza ukafanikiwa kwa kupitia maarifa ya kiungu. Ni jinsi gani unaweza ukainuliwa, ni jinsi gani unaweza ukatunza uhai wako kwa kutumia maarifa ya kiungu. Ukitaka taarifa sahihi kuhusu Mungu, ukitaka taarifa sahihi kuhusu Mungu, lazima usome neno la Mungu, lazima usome neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba taarifa sahihi. Limebeba taarifa zinazomuhusu Mungu, zimebeba taarifa zinazohusu uumbaji, imebeba taarifa zinazohusu ukombozi, imebeba taarifa zinazohusu baraka. Neno la Mungu limebeba taarifa sahihi. Angalia kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo tukitaka taarifa sahihi kuhusu Mungu wetu, kuhusu nguvu zake, kuhusu uponyaji wake, kuhusu uweza wake, kuhusu mamlaka yake, kuhusu imani yetu, lazima tusome neno la Mungu. Lazima tusome neno la Mungu. Sio tu kusoma neno la Mungu, lazima tuishi neno la Mungu, maana ndilo lililobeba taarifa sahihi kuhusu habari za Mungu. Maarifa yoyote ya Mungu yanahitaji mtu aweke bidii katika kulisoma, katika kulitafakari na katika kuliishi neno la Mungu. Unapofanya hivyo, utakuwa na baraka za Mungu na utakuwa na mafanikio na maangamizi yatakaa mbali na wewe. Ukumbuka somo letu linasema watu Wanaangamia kwa kukosa maarifa, hasa pale tunapoona maarifa ya kiungu yanatuepusha kwenye eneo la maangamizi. Kuna watu wengi sana wanataka baraka za Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Kuna watu wengi sana wanataka mafanikio ya Mungu, lakini hawamtaki Mungu aliyeleta mafanikio hayo. Kuna watu wengi wanataka kibali kutoka kwa Mungu, lakini hawamtaki huyo Mungu aliyetoa kibali. Ninataka nikuambie, unapomtaka Mungu unataka maarifa yake. Unapomtafuta Mungu unatafuta maarifa yake. Unaposoma neno la Mungu unapata yale maarifa ya kiungu ambayo yatakusaidia kufanikiwa kwenye maisha yako, na maangamizi yatakaa mbali na wewe katika jina la Yesu. Mungu anasema kwenye lile neno, neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 16 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unapomtaka Mungu, taka na maarifa yake. Unapomtaka Mungu, taka na hekima zake. Unapomtaka Mungu, taka na yale ambayo yatakusaidia wewe kufanikisha njia zako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji watu wanaomtafuta. Umtake Bwana na nguvu zake, umtake Bwana na mafanikio yake na uponyaji aliyobeba, umtake yeye na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hosea anaongea jambo kubwa sana. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini ukisoma mwendelezo wa ule mstari, Hosea 4 mstari wa 6, ukisoma wote anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau, nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo ukimkataa Mungu umekataa maarifa yake, na ukikataa maarifa na yeye Mungu anakukataa, anakaa mbali na wewe. Tamani Mungu akukubali, na Mungu akikukubali akubali na yale unayoyafanya, na wewe kubali yale ambayo yatasaidia maisha yako kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu ndipo tunapopata taarifa sahihi kuhusu maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, kuhusu kila kitu tunachokitaka Mungu anatupa kupitia neno lake la uzima. Angalia kitabu kile cha Ayubu, kiwango chako cha kumjua Mungu. Ayubu 21:22. Ayubu 22 mstari wa 21 na wa 22 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Uyapokee yale mafunzo, upokee maarifa yake. Ndiyo kiwango chako cha kupata maarifa ya juu. Unapomjua Mungu kwa viwango vya juu, unapata maarifa yake ya juu. Lakini unaposhika na yale, unapopokea yale mafundisho yake, unafanikiwa. Unaweza kufanya biashara kwa amani, unaweza kufanya kazi yako kwa amani, unaweza kuishi kwenye eneo lolote kwa amani. Kwa nini? Tayari unamjua Mungu, na viwango vyako vya kumjua Mungu ndio viwango vya kupata maarifa yake. Angalia kitabu kile cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hudharau hekima na adabu. Ili kuongeza kiwango chako cha kumjua Mungu, lazima umche Bwana, lazima umtumikie, lazima umwabudu. Na sio tu unafanya hivyo, fanya kwa bidii katika moyo wako, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Fanya, mtumikie Bwana, mche Bwana ili uweze kupata maarifa yake. Yule unayemtumikia atakupa mbinu za utumishi, atakupa namna ya kumtumikia, atakupa namna ya kufanikiwa, na atakupa namna ya kustawi sana. Mungu anatoa maarifa yake kwa njia ya neno. Unaposoma neno lake kila siku na kila mara, unapata maarifa yake, unapata njia zake, unazijua njia za Mungu, unajua hekima zake, unajua anataka nini katika hiyo biashara unayoifanya, unajua anataka nini katika huduma hiyo unayofanya, unajua anataka nini katika kazi yako, unajua taarifa sahihi kuhusu Mungu unalipata kwa njia ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 55 mstari wa 6, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafute huyo Bwana, tafuta maarifa yake, tafuta njia zake, tafuta maono yake, tafuta alichokuitia. Unapotafuta Mungu anajifunua kwa sura hiyo. Na ukiangalia mstari wa 8, wa 9 na wa 10 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, Wala njia zenu njia zangu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Angalia mstari wa 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalotoka katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo unapokuwa unalifahamu neno la Mungu ni kufahamu njia zake, na njia zake ziko juu sana kuliko njia zetu. Maono, mipango ya Mungu juu ya maisha yetu ni mipango ya juu. Mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu ni mawazo ya juu sana. Ukihitaji kufanikiwa kwenye eneo lolote, tafuta njia ya Mungu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Unaposimama kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu ana njia nzuri ambaye anaweza akakufanikisha kwenye hiyo kazi yako, anaweza akakufanikisha kwenye hiyo biashara, anaweza akakufanikisha katikati ya familia yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari unazitafuta njia zake, na njia zake ni kwa njia ya kusoma neno la Mungu. Anasema hilo neno likishuka ni kama mvua inayotoka mbinguni na theluji ikishuka kwenye ardhi, inanyesha ardhi kabisa na inaachilia chakula kwenye ardhi, inachipuza mazao. Lakini sio hivyo tu, inampa mtu alaye chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu wa mbinguni anapoachilia neno lake ndani ya moyo wako, hilo neno lizae matunda, hilo neno likupe mafanikio, hilo neno likupe baraka, hilo neno likupe kupiga hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu maarifa ya kiungu yanatuepusha kwenye maangamizi, yanatuepusha na mabaya, yanatuepusha na mambo ya dunia hii. Mtafute huyu Bwana. Piga magoti hapo ulipo, omba, mwambie Mungu, nakutafuta wewe, na kuhitaji wewe, natamani unipe mbinu za kufanya biashara, mbinu za kufanya kazi, mbinu za kufanya huduma, mbinu, maono ulio nayo Mungu, ninakuomba unipe ili niweze kutimiza ndoto na lile kusudi ambalo ulikuwa umelikusudia kwenye maisha yangu. Unapomtafuta Mungu, Mungu anakuja na wazo lake. Unamtafuta Mungu kwenye hiyo biashara, Mungu anakuja na hilo wazo. Hilo wazo likusaidia ili kufanyeje? Kupanua biashara yako. Hilo wazo likusaidia kufanyeje? Kukuza mtaji wako. Hilo wazo likusaidia kufanyeje? Kuongezeka na kufanikiwa katika maisha yako. Tafuta wazo la Mungu. Kabla hujaanza biashara, tafuta wazo la Mungu. Kabla hujaanza kazi, tafuta wazo la Mungu. Kabla hujaanza huduma, tafuta wazo la Mungu. Kabla hujaanza jambo lolote nyumbani kwako, tafuta wazo la Mungu. Unapotafuta wazo la Mungu, wazo la Mungu likija, ndio neno la Mungu. Hilo neno likiingia kwenye maisha yako, unafanikiwa na hilo neno litakusaidia. Daudi anasema jambo la ajabu sana kwenye Zaburi ya 63 mstari wa kwanza, anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Angalia tu hapa, Mungu anazungumza. Daudi anasema, Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Kwa nini wewe unachelewa? Mtafute Mungu kama Daudi alivyofanya. Mtafute mapema naye atakufanikisha. Mtafute mapema naye atafungua njia zako. Mtafute mapema naye atakuonyesha njia ya kuendea. Angalia mstari wa pili, anasema Zaburi 63 mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Tafuta kuziona nguvu za Mungu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo taaluma ulionayo. Tafuta kuziona nguvu za Mungu na ule utukufu wa Mungu ukisimama juu ya maisha yako, ule utukufu utakutambulisha, kwa sababu tunamtafuta Mungu ili yeye atutambulishe kwenye biashara, atutambulishe kwenye kazi zetu, atutambulishe kwenye shughuli tunazozifanya. Tunamtafuta Mungu kwanza. Mtafute Mungu ili akutambulishe. Kumpata Mungu ni kupata maarifa yake, kupata njia zake, kulipata neno lake. Ukiangalia maneno haya ni maneno yanayokaza zaidi kumsogelea Mungu. Ukimsogelea Mungu unapata yale maarifa, na yale maarifa yatakuepusha na maangamizi. Naomba nikutajie faida chache, faida zinazotokana na kutumia maarifa ya kiungu. Maarifa ya kiungu. Faida ya kwanza, maarifa ya Mungu yanatusaidia Kuleta maongezeko. Mungu akikupa maarifa, anakupa na nguvu ya kuongezeka, anakupa na nguvu ya kuweza kufanikiwa. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Isaka alifanikiwa kwa sababu alikuwa karibu na Mungu, alikuwa anatumia maarifa ya kiungu. Ndio maana alipanda tu moja akapata nyingi. Usije ukasahau kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 14 hadi wa 30 utakuta habari za watu watatu waliopewa talanta tofauti tofauti. Mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 3 na mwingine akapewa kimoja. Yule aliyepewa vitano alienda akatumia vizuri, akaweka mahali ikazalisha tena vitano vingine. Na yule aliyepewa vitatu naye alifanya hivyo hivyo, ikazaa zingine 3. Yule aliyepewa kimoja alienda akaificha. Na siku bwana wake alipokuja alimuuliza, ile talanta iko wapi? Kwa sababu yule aliyekuwa amezalisha vingi aliongezewa tena vingine, akapewa vile vitano vya kwake, akapewa vio vyake, na vile vingine alivyozalisha akapewa vio vyake, na bado akanyang'anywa yule aliyekuwa amefukia, akapewa yule wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mbinu za uwekezaji, alikuwa na maarifa ya uwekezaji. Tafuta maarifa ya kiungu. Maarifa ya kiungu yanatutaka tulete maongezeko, tulete faida, tufanye kitu ambacho kitatusaidia, kitaleta matunda makubwa. Mungu hajatuweka ili tulete hasara. Mungu ametuweka ili tulete faida kwenye maisha yetu. Tafuta maarifa ya kiungu, yatakusaidia kufanikiwa katika maisha. Lakini jambo la pili, maarifa ya kiungu yanakuonyesha njia ya kweli. Kuna sehemu nyingine sisi tunaona ni njia sahihi, lakini Mungu anasema sio sahihi. Yaweza kuta umeenda kwenye biashara, lakini kipawa chako si kwenye biashara. Yaweza kuta umeenda kwenye huduma, lakini kwenye huduma hii ya Kikristo sio sahihi kwako. Yaweza kuta Mungu amekuita kama daktari. Yaweza kuta uko kwenye udaktari, lakini Mungu amekuita kuwa mchungaji. Lazima uone hiyo, umuombe Mungu akupe maarifa ili akuambie amekuita kama nani. Ili akuambie amekuita kama nani. Lakini ukiangalia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 1 hadi ule wa 3, neno la Mungu linasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Hawa ni wana wa Israeli, walikuwa wanatembea, lakini walifika mahali wakamkasirisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuifuata ile njia ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo ikafika mahali wanazunguka tu milima ya Seiri, hawaijui njia. Ndipo ilipofika mahali rehema za Mungu ziliposhuka, ndipo Mungu analeta sasa njia. Anawaambia, mlivyozunguka mlima huu sasa inatosha. Sasa inatosha. Yaweza kuta umekwama kwa muda mrefu kwenye hiyo biashara. Yaweza kuta umekwama hapo kazini, umekwama kwenye familia, huoni njia, huna mipango yoyote unayopanga. Ulivyozunguka mlima huu sasa inatosha. Tafuta maarifa, tafuta njia za Mungu. Unapopata njia za Mungu itakuwa ni rahisi sana kufika kwenye ndoto zako, kwa sababu unatumia maarifa ya kiungu. Faida ya tatu, maarifa ya kiungu au maarifa ya Mungu yanatusaidia kufunika udhaifu. Mimi sijui ni wapi ambapo wewe ni mdhaifu kiroho, ni mdhaifu kimwili, ni mdhaifu kwa namna yoyote, mimi sijui. Lakini maarifa ya kiungu yanatusaidia kufunika. Unapokuwa na maarifa ya kiungu, wale waliosema huwezi wanaona unaweza. Kwa nini? Mungu anafunika ule udhaifu kwa kutumia maarifa yake. Anahakikisha kazi yake imefanyika kwa usahihi kwa kufunika ule udhaifu. Kitabu cha Yeremia mlango wa 1 mstari wa 4 hadi wa 7 utakuta habari za Yeremia pale. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia.
Yeremia anajitetea, anasema Bwana, mimi siwezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mdhaifu, yeye ni mtoto mdogo, yeye hawezi kuzungumza mbele ya watu wazima. Mungu anamwambia hapana, usiseme hivyo. Kwa nini? Kwa sababu utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma. Mungu ana assignment ya kufunika udhaifu ulionao. Wewe unasema huwezi, wewe unasema sitafika, wewe unasema sitafanikiwa. Mungu ana uwezo wa kufunika udhaifu ulionao, akabadilisha udhaifu huo kuwa nguvu. Ndio maana anamwambia usiseme, acha kusema mimi siwezi kufanya biashara, acha kusema mimi ni mdogo, acha kusema mimi sijasoma, acha kusema ya kwamba mimi sitafika Ulaya. Wewe tamka tu kwamba nitaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia anaambiwa usiseme hivyo, maana yote utakayoyafanya mimi ndio nitakayekuwa naweka kwenye kinywa chako. Mungu anaweza kuwekeza ndani ya kinywa chako, ukawa unatamka maarifa ya Mungu, ukawa unafanya kazi za Mungu, ukawa unafanya mambo makubwa pamoja na umri wako, lakini unaweza kubadilisha ulimwengu. Mungu akujalie baraka hiyo katika jina la Yesu. Ukiangalia naye Musa aliwahi kulalamika, akasema Mungu, mimi siwezi kusema, siwezi kuongea, unanitumaje kwenda kuongea na Farao? Mungu akamwambia usiseme hivyo, kwa sababu akamuinulia mtu atakayemsaidia kufunika ule udhaifu wa kutokuweza kuongea. Alikuwa na kigugumizi, hawezi kuongea kwa haraka, lakini Mungu akafunika ule udhaifu. Kuna wakati mwingine unahitaji Mungu afunike udhaifu ulionao. Kuna wakati mwingine unahitaji nguvu za Mungu, maarifa ya Mungu ya kusaidia kuvuka kwenye hiyo changamoto ulionayo. Kuna wakati mwingine unahitaji uwezo wa Mungu wa kutatua changamoto ili watu waamini pia kwamba Mungu amekuita. Mungu akutumie kwa kiwango hicho katika jina la Yesu. Pointi nyingine ya nne, maarifa ya kiungu yanatusaidia kukomboa wakati. Time management. Maarifa ya kiungu yanatusaidia kukomboa wakati. Wakati ni rasilimali muhimu sana kwenye maisha. Unapopoteza muda, unapoteza jambo kubwa la thamani sana kwenye maisha yako. Lakini maarifa ya kiungu, Mungu atakuwa anakupa spidi ndani ya wakati ule ule ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikutumia, akikupa maarifa, anakupa na muda wa kutumia maarifa yale. Na maarifa ya Mungu yanatumika kwa wakati sahihi. Kwa hiyo lazima ukomboe wakati. Ukipewa taarifa sahihi kuhusu jambo fulani, lifanyie kazi. Ukipata ufunuo, ufanyie kazi huo ufunuo kwa wakati ule, kabla ufunuo hauja expire, kabla ufunuo huo haujaharibika, ufanyie kazi ule ufunuo. Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15 na wa 16, neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Komboa wakati wako, hakikisha unatumia muda vizuri. Punguza changamoto, punguza muda mwingi wa kuongea, ongeza muda mwingi wa kufanya kazi. Punguza muda mwingi wa kulala, ongeza muda wa kufanya kazi. Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo tunafanya kazi ili tupate matokeo, tunafanya kazi ili tupate mafanikio. Kwa hiyo maarifa ya kiungu yanatusaidia kukomboa wakati. Tafuta maarifa ya kiungu, ni namna gani ninaweza kufanya ndoto yangu kutimia ndani ya muda sahihi. Mungu akikupa mbinu, atakupa na njia, namna ya kutokea, na atakupa na uwezo. Kama maarifa unayotumia ni ya kiungu, uwe na uhakika utafika salama. Unaweza ukafika mbali sana. Sio hivyo tu, pointi ya tano, maarifa ya kiungu yanatusaidia kuwa na kiasi. Mambo mengi tunatakiwa kuwa na kiasi. Tunapofanya tufanye kwa kiasi ili iwe nzuri, ile kiasi ya kiungu. Lakini ukiwa na kiasi utafanikiwa, ili usije ukafanya ukaharibu. Badala ya kuharibu unatakiwa utengeneze. Angalia Timotheo, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 5. Anasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kuna mambo mazuri yametajwa hapa. Uwe na kiasi katika mambo yote, katika biashara, katika kazi, katika ndoa, unahitaji kuwa na kiasi. Lakini sio hivyo tu, vumilia. Ili uweze kufanikiwa unahitaji kuvumilia. Maarifa ya kiungu wakati mwingine yanaweza yakawa na njia ndefu, lakini njia hiyo ni ya kufanikiwa kabisa.
Kuna mambo mengine yanaweza yakachelewa kwenye maisha yako. Unaona kabisa unachelewa kupata cheo, unachelewa kupata mafanikio, lakini mafanikio hayo yako njiani. Kuwa na kiasi, vumilia ili uyaje yenyewe. Vumilia mpaka mwisho. Usitamani mafanikio hayo ya haraka haraka, tamani yale yanayoongozwa na Mungu. Yakikufikia utafanikiwa na mafanikio yako yatadumu. Lakini sio hivyo, vumilia hata yale mabaya yanayokujia. Kuna saa Mungu anaweza akakupa njia, akakuonyesha njia ya kutokea. Kuna saa Mungu anaweza akakufungulia mlango wa kutokea, lakini mlango huo unapofunguliwa kuna vita katikati ya hiyo njia. Vumilia hata yale mabaya, vumilia ili mradi unajua kusudi la Mungu. Kuna saa utasemwa, kuna saa utasingiziwa, kuna saa utanyoshewa vidole, kuna saa utaambiwa uwezi, kuna saa utaambiwa utafika. Vumilia hata hayo mabaya, ruhusu Mungu akusaidie ili akupiganie. Lakini anasema fanya kazi ya kuhubiri Injili, timiliza huduma yako. Lengo la kufanya kazi ni ili ufikie yale maono na yale makusudi ambayo ulikuwa umekusudia. Mungu akusaidie, akujalie maarifa ya kiungu yatakayokusaidia kutimiza ndoto zako, yatakayokusaidia kufikia malengo yako, yatakayokusaidia kumtumikia Mungu kwa furaha. Mungu akubariki sasa na hata milele. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kutujalia maarifa haya ya kiungu, kwa jinsi ambavyo umeachilia neno hili, utujalie kupata maarifa ya kweli, utujalie kupata maarifa sahihi, utujalie kupata taarifa sahihi kuhusu mambo fulani yanayotuhusu, ili tuweze kutumia maarifa hayo kutatua changamoto tunazokutana nazo, lakini pia kuzuia roho ya maangamizi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akujalie ukazae matunda. Amen.